Tafadhali bonyeza subscribe alama nyekundu chini ya video, kisha bonyeza kengele itakayokuja. Asante. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe alama nyekundu chini ya video, kisha bonyeza kengele itakayokuja. Asante. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe alama nyekundu chini ya video, kisha bonyeza.
Ona. Haya, fungua miguu. Fungua hiyo miguu. Fungua hiyo miguu. Hii damu kwenye miguu. Achia. Kwenye miguu. Harakisha hiyo miguu. Fanya haraka, harakisha. Achia miguu. Toka. Fungua yote. Fungua yote. Fungua yote. Haya, hapo, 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 hapo. Nimeachia. Haya, fungua hiyo. Look at this. Fungua hiyo. Sema power. Sema fire. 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 Chomoka. Sema chomoka. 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 Mama mdogo. Sema fire. Sema fire. Achilia vitu vyako. Enda mbio. Enda mbio. Mama mdogo, enda. Enda. Achilia yako. Achilia. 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 Akili yako. Achilia. Achilia. Achia wewe. Ondoka wewe. Ondoka. Ondoka wewe. Darkness butchers, they make sure you will never enjoy anything in your life or you will not amount to anything. Hautafanyika chochote katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Because what they only do, they are the flesh eaters. Kazi yao ni kukula nyama ya watu unknowingly. And you cannot amount to anything in this world you go. You can find so many people, they are learned. People who are so much well educated, so much rich. Watu ambao wana utajiri wa kila aina. But up to the moment as I'm speaking, their life has no meaning. Maisha yao hayana maana yoyote. Bwana asifiwe sana. So I just want to talk to you. Perhaps you have been working around the clock, but nothing good is coming in your life. Because immediately you begin to show the sign of anything good, something bad happened and you lose your family. Neither you lose your baby, you lose your man, you finish the wedding, and after a few days, they announce death, sudden death. And people say this somebody is a man of God, he preached, he did good, but God has taken him. And this week I've been speaking The message called Not My Flesh and Not My Blood. Wiki hii na Disemba hii nimekuwa nikihubiri ujumbe Not My Flesh and Not My Blood. Bwana asifiwe sana. Isitumike damu yako ama nyama yako kwa makusudi ya watu waovu kukamilisha malengo yao. Sasa leo ni vitu ambavyo nimeviangalia sana katika mtandao huu wa kiroho, na nikaangalia mahali watu wanasema we need to restore life. We need a new normal. Watu wanasema wanahitaji kufufuka kwa nchi tena, lakini nchi haiwezi ikafufuka ama familia haziwezi ikafufuka ikiwa 90% ya watu, 85% of the people in this world we are living, they have registered something called NHF, NHF, NH,
NHI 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 IF
N, NH, NHF, IV, IF.
IF.
It calls what insurance?
Health insurance.
Health what?
National Hospital Insurance.
National Hospital Insurance Fund.
Hospital Insurance Fund.
And the problem is what? The body, flesh or blood. Huh? Shida ya watu wengi, mashetani hawa wanaelewa kila mahali kutainua mtu, kutainuka maendeleo, lazima kitu cha kwanza waijenge hospitali pale. But they are not ready to support people to build food. Namanga kuna cereal. Iko cereal ya chakula?
Cereal board, ah.
Iko. Lakini iko cereal board ya nini ya madawa? Iko store ya madawa nyingi sana. Sasa watu ambao wanaishi 85% ya uchumi wa maisha ya watu, pesa zao zinakwenda kwa medical bills. Even some of them, they are in the church. I have no any idea about what you are doing. And I have no problem with the churches zimejenga mortuary na zimejenga hospitali. That is a good idea. Of course, when I will pray for you and your body will not be healed, I will refer you to medical treatment. And when the medical treatment will fail, we're going to refer you to the last stage called mortuary. Bwana asifiwe sana. You cannot fight an enemy that you don't see. That's why the concentration today, you cannot go to any school, national school. I was speaking to one of our daughter, and they told this daughter, we cannot admit you to this secondary school. I mean, to this, it is a college. If you don't have the insurance fund of health, insurance, BIMA, NHIF, you cannot be admitted here. Because we treasure, you can get sick anytime. Bwana asifiwe sana.
Amen.
People can predict when your body will collapse. And there is this system, everywhere you go, anywhere you go, at least utakutana na chemistry, nika? Chemistry. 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 Okay, the English is bad, but I'm driving message. Bwana asifiwe sana. I'm trying to say this kwa sababu the Bible says clearly, they will come closer to eat my flesh. They are planning how to take over Flesh. These are the flesh eaters. Hawa ni watu ni expert wa kukula nyama. They have erected a darkness butcher. Hizo zinaitwa butchers of darkness. They will butcher you unknowingly. Wamevijenga vichinjio vya gizani kwa kusudi watu wakigonjeka wataingia direct. Haleluya. Mimi sina shida na sina hospitali, sina shida na vitu vilivyowekwa, lakini ulimwengu wa roho, people will fail to control the body. The devil is taking over. He has created so many diseases. We were told that HIV AIDS will kill the Africans. People run everywhere. Anybody, you could not sit anywhere, even at school, they will give you condom. Bwana asifiwe sana. Now, after the HIV AIDS came against the flesh, now we are seeing what we call the cancer. Cancer is eating people. One of the family, he woke up early in the morning na akasikia tu titi lake linauma. Na alipofika hospitali alisema kitu kilimgonga tu titi. Alipoenda hospitali wakamwambia, "We are sorry. We want to give you injection, your breast, you are carrying breast cancer." Finally, this lady admitted to go to the breast cancer medication, but it's too unfortunately, she lost her life because alishtuka hata kabla hajaanza madawa na hakuweza kustahimili, madawa yakamlemea. Bwana asifiwe sana, na huyu mtu akaondoka. So anybody who is contacting, mtu yote ambaye amekutana na magonjwa ya kansa huwa anajua tu mimi mwili wangu finally nimeshaliwa. Na magonjwa haya mengine haya, kuna ukimwi ya mashetani, kuna kansa ya mashetani, kuna gonoria ya mashetani, kuna leukemia ya mashetani. Watu wanakwenda kuzimu, wanaketi, wanaweka meetings in the gates of the hell, and they plan how darkness which against you. Your life is so precious. Kuna watu ambao wanapambana na ulimwengu wa giza, vita ni kubwa, lakini mimi nataka nikwambie leo, we are finishing darkness butchers against your life. Operation finish darkness butchers against your life. We are in operation. We have to go in a prayer operation prayer. Nataka tunapoomba tuingie katika maombi ya operation. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. How many believe we can go in operation? We are going in operation. Operation finish. Vichinjio vya gizani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba leo kila kichinjio walichokiweka juu ya maisha yangu kunimaliza hakitanimaliza. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. There is a very serious scripture, Job 20, 36. Job 36. Kitabu cha Ayubu 36. That is where I'm going to base my message. Job 36. Job 36. I need more, activate more voice. Job 36. Can someone read for me Job? 31. 36 10. 36 20.
Usiutamani usiku wakati watu watwapo katika mahali pao,
Wakatwapo.
Katwapo katika mahali pao.
You have English? Let me just read this one in English. The Bible desire not night.
When the people are cut off in their place. My viewer, this is the message I wanted to preach today. Operation Finish Darkness Butchers against your life. Butchers are many workers locating your life, locating your destiny. And they purposely, they will make you, they will finish you. Today I want to talk to you. Nataka niongee na wewe, maana mara nyingi nimekosa kuongea. Watu wengine wanafikiria when I keep quiet, I am helping you. No, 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 no. I am not helping you. When I don't tell you the secret of night or darkness, these are the workers at darkness. They have purposely to come at night. The Bible says in the book of Job in 36 and 20, it says, desire not intercessor, desire not the night of a wicked butcher against your life. Men of God, desire not a night of a wicked butcher. Wamama, msitamani usiku ambao wachawi wametengeneza vichinjio vya kuwaondoa. Nimekuja niseme hivi, inawezekana operation ya kumaliza vichinjio. Oh my God, don't temper. Inua mikono yako, inua mikono yako. Ninakataa na yeyote ambaye amenipangia ulimwengu wa giza vichinjio cha kuondoa maisha yangu, cha kuondoa nyama yangu kinyume na wao. Yesu ninakataa, Yesu nakataa, Yesu nakataa. Sema leo sitakufa mapema. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, mahali wameiweka sitakatwa ghafla na vichinjio vya kuzimu kwa jina la Yesu. Sema Yesu, sema inawezekana. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Kuna kitu ambacho nataka uelewe vizuri. Nataka uelewe vizuri. Nataka ambayo Ayubu ameyaona. Ameona vifo vya ghafla keyboard. Ameona ghafla viko vitu katika ulimwengu wa roho. I am speaking to a soul where there is a battle in your life, but you are not sensing it. Kuna watu ambao walikuwa ni intercessor wakawacha kuintercede. They will never scheme. Hawatapanga mbinu sawa, hawatapanga kwenye giza. Maombi haya ni operation pambana na kila roho, operation ya kupambana na wachawi walio na vichinjio vya gizani. The slaughter against you. December here, not your flesh. December here, not your blood. Hawataitumia awamu hii. Yesu aliamuka akiwa mdogo, wakaelewa Yesu amezaliwa, wakakwenda maeneo ya Rama, wakachinja watoto wasio na hatia usiku wa manane. Lakini Yesu Raheli akawalilia watoto. Desemba mutalia, mwaka huu na watabiria hamutalia tena. Inakataa kilio kwa sababu ya mateso, inakataa maombolezo. Raheli akaomboleza kwa sababu ya watoto wamechinjwa na vichinjio vya gizani, waliajiriwa watu usiku wa leo, wafanyikazi wa giza wameweka vichinjio, wameweka misuli yao, wamewachinja, wamewaondoa kwenye maisha yao. Kuna watu hapa vichinjio vya gizani vimetumika kwa njia ya usherati, vichinjio vyao vimetumika kwa njia ya magonjwa, vimetumika kwa njia ya laana, vimetumika kwa njia ya mauti, vimetumika kwa njia mbaya. Natangaza Nitamzamisha. You are not going to sing in poverty. You are not going to be finished. Masaa haya yamefika. Walifanya mahesabu, wakaona Yesu amezaliwa, wakaona option ya kumchinja Yesu haiko tena, wakawaajiri watu watakaomaliza watoto waliozaliwa chini ya miaka 2. Ninaona watu ambao wanatembea katika target ya mauti duniani na kutangazia December here, you will never be targeted. Hawatakulenga. Kila michoro ya kukuchinja wewe inaitoa michoro ya kisa juu yako, inatoa michoro ya mabaya juu yako. Kila mchoro wameweka juu yako hautakupata. Kila mchoro wameinua juu yako, Bwana atakuinua. Masaa haya nataka nikutabiria, muda umefika saya. Ninajua kuna watu hawatanipenda, hata nikipendeka hawatanifanyia chochote. Ni kwa sababu imekuja kupangwa, imepangwa leo mipango yao, kila mchoro wa Desemba hii wa wewe kupoteza aidha watu wenu, inakutangazia hakuna mtu kwenu atapoteza, hakuna mtu kwenu atazama kwa mauti haya. Vichinjio hivyo walioviweka juu ya maisha yao, the night will never rule you. Usiku wa leo, masaa haya ya vita ya usiku wa leo, there's no terror. The terror tonight will never attack you. Kamsa ya usiku haitakupata. Mishale hiyo wameichora juu ya wana wa Yesu. Oh Mungu, ninajua leo tunaingia Desemba, ninatoa unabii taifa la Kenya halitazama, ninatoa unabii Uganda hautazama, nimekutolea ewe Uganda, ewe Tanzania, ninawatabiria watoto wa Mungu hamutazama, hakuna ndoa itazama kwa sababu ya vichinjio vinavyoua watu. Watu wamekufa. We have experienced people are dying in the United States of America. Mahospitali yamejaa, Italy imejaa, oh my God, Spain imejaa. Wametabiria Afrika, magavana wamenunua hata makaburi ya kaunti council. Nataka nitabiria, ewe gavana wa Kenya, enyi magavana, wacheni kununua makaburi, msiweke akili yenu kwa yale makaburi, wekeni akili yenu kwa maombi. Mungu tunayemuomba hapa Kenya.
Our people. Hiki ni kichinjio cha shetani, kimewachinja watu wengi, kinatumia buchari inaitwa coronavirus. Nataka nikatae leo, Mungu anisaidie. Ewe unayonisikia, ewe unayonisikia, Jehova akusaidie. Watoto wa Mungu, wamama unaoomba, Jehova akusaidie. Enyi mlio kanisa, the church arise. Tunataka kuomba. Ni nani atasikia kilio cha Mungu? Amuka lia kama Raheli, amukeni tulie. Kanisa amuka, amuka tulie. Wamama tulie, wazee, let us cry for the Lord. It does not matter. Corona is a small thing. It will be healed. Itatuachilia. Nchi imetingishika. This butchers, a demonic butcher. Hii ni macha Baba, hivi ni vichinjio vya kusima vimeleta tishio, vimetingisha ekonomi ya mataifa mengi, vimetingisha Nigeria, vimetingisha Kenya. Inakataa. Wherever you are, I want to prophesy. Nataka nitabiri hata mida hii, watu wa Mungu, viongozi wa taifa, msiogope. Maaskofu, msiogope. Wainjilisti, msiogope. Mitume, msiogope. Nchi za nje, we are here. Our God is greater. We does not matter when the Holy Spirit came upon the church and there was a unique voice. Watu waliongea kwa ndimi, watu walijazwa na Roho. Inaliombea kanisa la Kenya likajazwe tena, inaombea mwili wa Kristo ukajazwe tena, korona itapotea. Ah, Bwana, joto la kanisa limepotea, joto la kanisa limepotea. The fire of the church will be back. The fire of the church will be back again. We are prophesying. There's a fire to become back. Kuna moto unarudi nyuma tena, kuna moto unarudi nyuma tena, moto wa Mungu unarudi. Nataka niwaombee mnapotoka hapa, Jehova awatetee. Nataka niwaombee kwamba there is a fire. We are repairing altar where there is a broken altar. Katika ulimwengu wa roho, every altar of God iliondoa mabaali worship, every Baal worship. Elijah aliwaondoa mchana akatakasa Israeli. Ninataka nikuje niulize watu wa Mungu, Elijah wako wapi? When the wickedness iliinuka juu ya nchi, nabii waliinuka wakatengeneza madhabahu, wakaondoa makuhani wa shetani. Wameinuka duniani, wameleta korona. Makuhani wa giza hawatasherekea. We are not going to share every demon worshiper, every demonic Illuminati, demon worshiper, agent wa giza hawatapigana. Nataka Bwana atutetee. Ametupa neema, ametupa neema.